Basi yani aamini kama babangu wenyewe anasema jamani, huyu mtoto mbona yani makaburi yametapakaa, amejifungua watoto 9, yani mpaka anakaribia kuwa mbibi ndo amepata mtoto wa kwanza.
Ongeza makofi kwa Yesu. Sasa Hanifa, kwa sababu mama alikwisha funguliwa, kwa sababu pia huyo uliyemsaidia amefanikiwa mpata mtoto, unatakiwa sasa utafute namna ya kuambia kwamba ni maji na mafuta ya upako. Sawa eh? Inabidi uwasaidie ili waelewe hivyo.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa, lakini mimi nilikuwepo naomba mtumishi aniombee ili nikienda leo kumwambia mama asikatae.
Usijali, kwa sababu nia yako ni njema, Mungu atafanya. Kwani umesema umetokea wapi?
Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto. Na siku ya leo si ndio mtume alisema anaombea watu wa Dar es Salaam? Si ndivyo?
Ndio.
Basi kwenye karatasi yako pale wakati anakuombea utamwambia hilo na utaandika pia pale. Sawa eh? Mungu atafanya. Karibu interpreter.
Amen. She's Hanifa Sani, just from the goodness of the Lord, saying that she lost her peace for over 10 years just after she was getting in courtship with men, and just within 3 weeks, the men used to die. So 3 of them died, and she was in a bad situation. But while she was just thinking about that hard situation, she heard about the man of God preaching here, and she decided to come to this altar day. Lo and behold, just after the service, she got the peace that she lost for over 10 years, and she was delivered. But also, she wrote 12 prayer points, one of which was for, I mean, she was not in good terms with a mother, and so she wrote that prayer point to have wisdom, so as they will have good terms with the mother. Lo and behold, now then good terms with the mother. But also, she's saying that her mother had tumor on her breast, and she just gave her anointing oil, anointing water. And at first, her mother didn't want, I mean, she didn't believe about this altar. So she decided to put the anointing oil in the lotion of the mother. So just after a week, the tumor just got lost and she was healed. But also, she said that she traveled to the village and she had a friend, and that friend's sister had a problem of which was just giving birth to babies, but they all died. 9 of them died. So she introduced her about this altar, although at that time she didn't mention about this altar, but she gave her anointing oil, anointing water, and also she applied. By that time she was pregnant, so she applied to the woman on her pregnancy. And just after 5 months, she had a call that the woman gave birth to a baby boy, and the baby boy is alive. To God be the glory.
Amen. Barikiwa sana Hanifa.